Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia ambao tumetoka kutazama katika dimba la Bingu lililopo katika nchi ya Malawi ni mchezo wa raundi ya kwanza, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet. Hakika kwa upande mwingine kikosi cha Simba kimeweza kuonyesha kwamba wao ni majayanti katika mashindano haya. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeyapenda matokeo ya Simba, embu gonga like hapo kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza dakika ya 30 goli bora tunaweza kusema katika mashindano haya limeweza kufungwa na mchezaji Moses Phiri akipiga mtindo wa tikitaka, na goli hili limeweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuongoza katika kipindi cha kwanza. Na kwa upande mwingine mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba ikaweza tena kuishushia mvua klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet goli, ambapo kwa upande mwingine goli hili liliweza kufungwa dakika ya 83 kupitia kwa team captain John Raphael Bocco. Kwa mara nyingine tena Bocco ameweza kudhihirisha kwamba yeye ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Dakika 83 akipokea pasi safi kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji anaofahamika kwa Clatous Chota Chama akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na kwa upande wa kikosi cha Simba ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini alianza Manula, namba 2 Israel Mwenda, huku namba 3 akianza Mohamed Hussein, namba 4 ni Mweno Kinonga, namba 5 ni Mohamed Ouattara, huku namba 6 akianza Sadio Kanouté, namba 7 akianza Pape Sakho, namba 8 ni Mzamiru, huku 9 akicheza Moses Phiri, 10 Chama, 11 Dennis Kibu. Ndio hivyo Simba siku ya leo.